Yeah, ni ajeni. Hope mko fine, mnaendelea poa. Hope mnaendelea poa na pia mko poa. Hey, guys, sijui nianzie wapi, sijui niseme nini cause matusi iko hapa ni mingi. But all in all, mi ni mtu nimezoea hiyo matusi, so ukiendelea kunitusi, unanitusi tu, but one thing naweza tu kuambia ni ukinitusi si eti unajenga, ukinitusi si eti kuna kitu yenye unatengeneza, ukinitusi si eti kitu yenye unataka ifanye ufanye ifanyike ndivyo itakuwa. The more unanitusi, the more unaharibu. Mpiga ngumi ukuta mwenyewe huumia, by the way. So wacheni kukuja hivyo na hiyo speed yenye mko nayo, mnani guys, sijui kama hiyo ndio kujenga. Sijui kama hiyo ndio kujenga. Mi nawa respect sana tena zaidi. Na I don't know why mna judge side moja. I don't know why mnanichukua mimi nikiwa mbaya hivyo. Sijui, na try kufikiria mpaka mimi mwenyewe nashindwa kabisa kujua. Like mnaniita malaya na sijai hata lala na wewe, sijai hata kuomba, sijai kukatia, sikujui, sina namba yako. Lakini uko na nini ya kuniita malaya? Yeah, in the name to like makosa imetokea. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Hii issue ikikuja, I'm not the one when he leak the story hapa hivi kwa social media. Msichana yenyu huyo ndiye alileak vitu hapa kwa social media. Mimi sikuwa hata nifike that point cause mimi nilikuwa najua this thing ni kitu ambayo inaweza ongeleka na ishe cause I'm innocent kwa hii kitu ambayo wanani accuse nayo. But yeye akachukua majukumu ya kufanya nini? Ya kuoka, akaenda. But nyinyi hamuoni yeye kutoka akaenda kama pia alikosa. Mnaona mimi juu nimekuja, yani inaonekana mimi ndio mbaya, mimi ndio napewa matusi ya kila aina. Mnanitusi mara sijui Brolina amekuweka. Guys, kuwa tuna akili at least. Si eti msichana akiwa ametoka Gulf na ameanza kuishi na dem ati enda amemweka. Sawa? Ati Brolina alikupata kama umeparara, kama wewe ni chokora, sikatai. Some of my videos ziko hapa hata kama before Brolina akuje. Ndio hizi nimewawekea hapa. Ama uende TikTok uangalie videos before akuje. Alafu ndio ukuje uanze kunitusi alinipata sijui kama nimeparara. Wacheni kuona kama ati pesa yenyu ya Gulf ndio watu wako into sana, ama ati pesa yenyu ya Gulf ndio inang'arisha watu. No, hamuko right, mko wrong. Na hata pia time yenye unanitusi hivyo, pia wewe Mwenyezi Mungu anakunyima zile baraka, zile fadhili anakunyima. Cause mmenitusi, mmenitusi, hamjui reason why iko hivi ama inaenda hivi, hamjui. Nyinyi ni tu ni mnakuja tu na matusi na matusi na matusi. Huyu anakuja na huyu anakuja na mara Ramsey ni malaya, mara sijui nini, sijai kukatia, sina namba yako, mara sijui Ramsey amefanya hii, Ramsey. Yo bro, sister. Kitu yenye tumetaka hapa hivi, yenye mimi nimetaka hapa hivi ni just to advice. Ukileta matusi ijengi. Anyway, mimi kitu imefanya nikakuja nikakaa hapa hivi nikasema, ama kitu yenye ilifanya nikafika at a point ya kudemand kwa 30,000. Siku demand for 30,000 juu ya nini na nini. Keti, unajua why na demand hii 30,000? Unajua why? So usiwaambie tu watu tu kweli. Ramsey ana demand hii 30,000 because of this and this. Eh? Useme tu kweli, Ramsey ana demand hii 30,000 because of this and this. Than kuanza kuambia watu ati mimi naitisha hiyo 30,000 sijui juu ya nini. Mpaka brother yangu wewe Shadi unaanza kunitaka kunipiga, unaongea sijui nini nini. Mbona uko side moja ya una side moja na nani? Ni kama mimi si damu yako, mimi kama mimi ya like una side na mtu mwingine wa nje.
Mpaka nakaa chini na kushangaa. Of course sawa, watu wamenitusi wanaona mimi nikiwa mbaya. Hata saizi nani na nani ukimpelekea kesi ya mwanamke na mwanaume, of course mwanamke ndiye anaonekananga mkweli, mwanaume anaonekana muongo. Na hata kitu inasema hapa saizi najua wengi mtaamini na wengi wenye hamtaamini. Unaona? So nimekuja tu kuambia, kuwaelewesha ndio mwache kuniambia sijui what is 30,000. Najua 30,000 si pesa, lakini nikiitisha hivyo, yeye ameitisha title deed na hii 30,000 pia iko kwa process ya hiyo title deed. So nikiitisha niko na right. Si wewe umetaka kitu yako, nikupe kitu yako na wewe nipe pia yangu, juu pia ilikuja kwa hiyo process. So I don't know why mnanitusi, mnani accuse. Mbona mjamfuata DM kamuuliza, by the Ramsey si mtoto tu ama si mwendawazimu amekuja akasema nataka 30,000. Unakuja unasema sijui unaitisha 30,000 umemtumia. Kwani yeye hajanitumia? Kwani sijakuwa nikijifunika naye blanket moja? Hajaona uchi wangu? Si nimeona uchi wake, ameona uchi wangu. So please tujaribu tu kuwa tu watu mature. Unajua the more unanitusi ndio unanionyesha penye maturity yako iko. I think watu wenye wako na akili ambayo imecommand wanakuja hapa with advices. Not kukuja kutusi. So ukinitusi na faidi nini? Wewe mwenyewe imekufaidi nini juu umenitusi? Ukinitusi umejenga nini? Si unabomoa. The more unanitusi ndio unamuonyesha yeye aone kuwa mimi ni mbaya. The more unanitusi unafanya aone mimi ni, yani apate ile nguvu ya kuwa nini, yani ndio anaona mko side yake. Cause hamtaki kusikiza side zote ndio mjue venye mnaeka ile kitu laini. Nilimruhusu kuja na mapolisi. Mimi niko ready kuja na mapolisi, come with police, cause niko sure kama ungekuwa unajua kweli 30,000 yenye naitisha, unajua penye, unajua sikukupea ama sikufanya kazi kwa hiyo title deed yenye unaitisha, already ungekuwa ushafika hapo hivi na mapolisi. Mbona hujakuja nao? Mbona hujakuja? Kama nao mapolisi wako hapa, hata najua kuna wengine wanani ocha hapa hivi. Watafute, walete, sijahama, niko kwa hii nyumba yenye uliniacha hapa, sijui kama uliona kama ni kibanda ama nini ukaenda. Mbona waambie watu kwa hiyo 30,000 ilikuwa ya kunini, kukilia nini? Ya clearance ya title deed ndio ukapewa. Mbona waambie watu? Why waambie watu? Why waambie watu? Time yenye account yako ya banki ilikuwa imekataa kufanya na ulikuwa unataka kufanya clearance ya nini? Ya hiyo title deed. Nani alikupatia pesa? Na sikuitisha. Na sikukuuliza tena. Cause nilikuwa najua mimi ni mtu na wewe ni kibavu moja, na kama umeamua kunifanyia kitu kama hii, mbona pia mimi nisijiongeze, nisijistretch? So nikitisha 30,000 niko na right. Cause wewe umetaka title deed. So kama umetaka title deed ni property yako. Nikupe, oh, nipate pia ile share yangu yenye hapo hito, hata kama ni sumuni, unipe uende na property yako ikuwa salama. Ndio hata kesho nisikae tena siku nyingine nikafikiria eti ile shamba yenye anaishi kuna 30,000 yangu iko hapo. Uone kama nitakuwa nimekunyima pia baraka. So nipatie my 30,000, ni kidogo, sikatai. Hiyo pesa ni kidogo kabisa. Hata wewe mwenyewe saizi unajua kwa Ramsey saizi si ule Ramsey wa kitambo, unajua hiyo pesa kwa Ramsey ni kidogo. Lakini nipe hiyo 30,000 then ukuje title deed yako. Kama unaona ni ngumu, huwezi nipatia, do this. Kuja na mapolisi ndio nikuonyeshe penye kiburi yangu inafika. Tuone hata kama mapolisi watakuwa hapo. Kama without that 30,000 kama nitakupatia anything. Woo! Nimezaliwa siku moja lakini kufa. Najua nitakufa anytime. So ukikuja ukaanza kuniaccuse, unanitusi, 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 ukuwa umesikiza kwanza both sides. Sikuwa nakuja niongee, ni sikuwa nataka niongee kitu mahali ambapo nilikuwa nataka mwenyewe aseme, lakini imenipush kulingana na simu zenye mnanipigia, mnani DM sijui wapi, nini nini, mkinitusi hapa hivi na matusi. Nimefanya nikakaa hivi nikasema niwaambie. So guys, before utusi mtu, fata mkondo na ujue ukweli wote kwanza ndio uanze kuropokwa. Mbona anawahide kama anawapenda sana na anawarespect? Mbona anawahide mpaka mnaona mimi nikiwa mbaya? Sasa mimi sikatai mimi ni mbaya, nimemtumia ameniweka venye mnasema, mara amening'arisha mimi sija amenipata nikiwa chokora. Hey bro, sis, rada yako kuwa tu machua angalau kidogo. Matusi jengi, hakuna kitu matusi inaleta hapa kwa meza. Matusi inabomoa. Mimi nitakwambia fact na wa respect sana tena zaidi, na sikuwa ijua kama mnaweza fika at a point mpaka mnaleta stories zenye ziliisha kitambo, mnafufua stories zenye ziliisha kitambo. So mkifufua mara sijui alilala na bibi ya brother yake, sikatai, ilikuwa mistake na haikuwa kupenda kwangu.
So amekuja pia amefidiwa maneno mengine ati nimecheat na yet sijacheat. Reason to reason to. Ukinitusa hakuna mahali penye inajenga. Tuishi tuna amani, advice ndio inahitajika hapa hivi. But hope ushajua ukweli wenye 30,000 inakujia. And madam, nilikwambia ni only one month. Failure ikipita hivi utaingia hapo kwa mlango. Na hiyo 30,000 kama uileti, kuja paka na mapolisi ndio wanipeleke ndani tuone without hiyo 30,000 kama nitakupatia. Hiyo naye sikudangai, ni kidogo, sikatai. Wacha hao watu wako wanitusi venye wanataka, but ni hivyo nimedekelea. Yeah, ni hivyo nimedekelea. Na siongezi lingine. Guys, wewe unipende usiponipenda, mimi hakuna mahali penye nimecheat Brolin. Ache kufidiwa maneno na watu. Marafiki hata nyinyi mwenyewe mnajua ni wabaya. Ache kufidiwa na maneno na watu. Na kama amechoose kuenda, wacha ina aende, mimi sitawezi force mtu. Wacha kama ametaka kwenda aende, lakini kama anataka hiyo passport yake ni title deed, alete 30,000. Hiyo ndio maneno yangu ya mwisho. Ni tusini venye mnataka, lakini hiyo ndio point yangu. Tusini venye mnataka, lakini hiyo ndio point yangu. Na hiyo Brolin, kuja na wale maprosata unafeel kukuja nao, lakini without your 30,000 I'm not giving out your passport na hiyo title deed. Period.